Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na mara yako ya kwanza kuniona, naitwa Haika na napost kila wiki video mbalimbali. Kwa leo nimekuja na video mpya, nitaonyesheni
Namna ya kubana mtindo huu kwa kutumia tu rasta bunda mbili. Kama kawaida, kama ni mgeni katika channel yangu usisahau kusubscribe. Kama utapenda video hii pia usisahau kulike. Tuanze. Nimetumia rasta hizo hapo bunda mbili kama mnavyoona. Nitazinyunyuzia maji kidogo, alafu nitazipaka conditioner ili ziwe laini vizuri. Alafu kama mnavyoona hapo nitaanza sasa kubana hapo kama mnavyoona hicho katikati na bana kama vile rasta inavyokuja ikiwa imebanwa, lakini usitumie rubber band ya rasta. Tafuta kibanio kizuri ambacho unajua kabisa hakita katika. Ukishamaliza hivyo kama unavyoona sana pande mbili, kwa nitaanza kusuka upande wa kwanza. Tafuta sehemu yote tu ushikilie hicho kibanio usuke, hata kwenye ile ya kufungulia mlango pia unaweza ukaeka ukasukia hapo. Utasuka rasta yako njia tatu, na wakati unasuka hii rasta usikaze, usikaze kabisa, yani usifuke kama umekaza, hapana. Kufika hapo chini utafunga kibutu ili rasta yako isifumuke. Kama mnavyoona hiyo rasta haijakazwa kabisa. Kinachofuata sasa nitatoa hiyo raba nani hicho kibanio hapo katikati. Ukishatoa utaona kwa upande mwingine, umeona ile rasta zako za njia tatu zinaendelea kwa chini. Kwa hiyo utaishikilia tu vyovyote unavyoweza, alafu utaendelea kuisuka kwenda chini. Utamaliza mpaka hapo mwisho, utasukia kibutu kwa sababu unajua isifumuke rasta yako. Sasa utakuwa una rasta kama hii, umeshaisuka yote, ni ndefu kwa sababu nimetumia by the way hizo rasta mbili kwa ni zile ndefu, sio fupi. Kwa nitaanza na nywele zangu hivyo, nitazigawa. Kwa hii mgao wa kwanza unaanza kuanzia sikio kwenda kwenye sikio lingine, nusu ya kwanza hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa nusu hapo, so katikati sikio kwenda sikio pande mbili. Nitaifunga hiyo, nitaanza kushuka na hiyo ya nyuma. Nitainyunyuzia maji kama mnavyojua tutatumia gel kwa sababu nywele zangu hazina dawa, kwa lazima nizilaze kwa kutumia gel. Baada ya kunyunyuzia maji nitachukua gel yangu ya kutosha, nitaweka kwa huko chini kama mnavyoona. Utaweka ya kutosha vizuri na umenyunyuzia maji vizuri pia. Alafu utachukua brush lako, alafu utaanza kubrush. Ukiwa una brush ni kama vile unaisambaza ile gel, umeona? Usitumie kitana, tumia brush ndio itakuwa vizuri zaidi. Kumaliza hapo kama mnavyoona nitabana tu ile fundo langu la huko nyuma na kibanio cha kawaida. Alafu nitakuja hapa mbele, nitaigawa pande mbili. Nataka mstari wa hapa mbele kama mnavyoona. Nikishamaliza nitachukua upande mmoja nitaunyunyuzia maji kama mnavyoona kwa huko chini. Alafu nitachukua gel tena ya kutosha, na gel nilotumia hapa ni Eco Gel. Nitatumia ya kutosha, utaweka kwa chini kwa ambao umenyunyuzia maji. Alafu utachukua tena brush lako utachana. Ukiwa unachana hivi na hiyo brush ni kama unaisambazia sasa ile gel kwenye nywele za ndani huko, inaifikia zote. Nikimaliza na deal na hilo dutu langu hapo juu, nalinyunyuzia maji, nimelichana vizuri, nimelinyunyuzia maji afu nalipaka gel. Ukipaka gel baada ya maji unaona kabisa gel inashika haraka. Umeona hapo ninavyopitisha brush na isambazia nywele za mpaka ndani, zihakikishe zimeshika gel vizuri, ziweze kulala vizuri, zisivimbe. Kwa hiyo nikimaliza hapo nitabana kwa hapo nyuma kabisa na chupio, afu nywele ilobaki nitaifunga pamoja na ile hilo fundo la hapo, hilo kubwa la hapo chini kama mnavyoona.
Utafanya hivyo hivyo kwa hilo butu linalofuata. Baada hapo utakuwa na muonekano kama huu. Alafu utachukua kitambaa chako cha satin, utafunga vizuri ili ile jeli iweze kulala, iweze kulaza nywele namaanisha. Ukimaliza kama hivyo, baada ya muda, mimi sikutumia muda mrefu, nywele yangu inakauka haraka kwa kweli, siku hiyo tu imekauka. Lakini kwa hapo chini ilikuwa haijakauka vizuri, lakini kwingine kama mnavyoona ingekuwa haijakauka gel ingeonekana weupe weupe, lakini ilikuwa imekauka. Kama mnavyojua nywele zinatofautiana, kuna wengine mpaka siku inayofuata, lakini mimi siku hiyo hiyo tu nywele kama masaa 6 tu. Kama mnavyoona imekauka kabisa vizuri, hata huko kwenye chupio hakuna weupe weupe wa maji na gel. Kwa ninachofuata nitachukua sasa ile rasta yangu niliyoisuka. Hautaanzia katikati kama mnavyoona hapo. Nimeanzia karibia huku mwisho, kwa sababu upande mwingine unakuwa mrefu, mwingine hautakuwa mrefu, utaenda tu kufunga hilo butu hapo. Ukishafanya hivyo unavyoona unapo natestishia vizuri, unaona imekaa vizuri, utachukua chupio, alafu utaanza sasa kubana. Utabana ile rasta pamoja na nywele yako. Hakikisha uko vizuri, unabana vizuri. Mimi hapo nilikuwa sioni, kuna upande utaona kama chupio zinaonekana, lakini hakikisha chupio zako hazionekani vizuri, unazifungia vizuri katikati ya nywele. Kama mnavyoona sasa nimebaki na huo upande ambao nywele ni rasta ni ndefu. Huo ndio utaenda kusokota pale kwenye ile dutu la nywele zangu, kulifunika yani namaanisha. Utaendelea kubana zako na chupio. Hata utumii chupio nyingi by the way, unaweza ukatumia kwa pombe 6 tu. Ukimaliza hapo utafungua, maana niliwaambia usikaze sana, utalifungua tu kidogo hii rasta, afu utaifunikia kwenye ile butu lako kama unavyoona hapo ninavyofanya. Utaifunikia hivyo. Ukishamaliza kufunikia bado unakuwa na ni rasta iliyobaki, kwa hiyo unaendelea kuisokota. Unaisokotea lile butu. Umeona, afu utabana na chupio. Umeona ile butu limeonekana kama ulilifungia rasta, lakini butu la nywele yako umeisokotea na hiyo rasta iliyobaki. Ukimaliza unaweza ukaamua uweke madoido yoyote kwenye nywele yako kama mnavyoona hivyo nimeviweka.
Pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a
Fika hadi mwisho wa video hii, asante sana na shukrani sana kwa kuangalia. Kama umependa video hii na unapenda kwamba niendelee kuonyesha mitindo tofauti tofauti ambayo ni haraka unaweza kufanya na vitu, kila kitu unachoweza kutengenezea huo mtindo kinapatikana dukani kwako tu. Usisahau like hii video. Kama una swali lolote unataka kuniuliza, usisahau pia comment hapo chini, nitajitahidi kukujibu. Kama kawaida tena tutakutana wiki ijayo. Bye.
Honey, I'm a perfect 10.